Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi ninapenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana kunipa nafasi kuwasalimia ndugu zangu wa Kondoa. Kondoa oye! Mheshimiwa Rais, katika sekta ya ujenzi na uchukuzi hapa tunayo madaraja matatu tunajenga. Daraja la kwanza ni daraja la Mwigiri ambalo tayari tumeshafanya usanifu kwa shilingi milioni 470, na kwenye bajeti hii tumetenga shilingi milioni 600 kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina na baadaye kuanza kujenga. Hilo daraja la kwanza, Mheshimiwa Rais. La pili, kuna daraja ambalo linaunganisha wilaya hii na wilaya ya Chemba, daraja la Karema. Daraja hili ni muhimu sana Mheshimiwa Rais, na hivi tunavyozungumza kazi ya usanifu umekamilika na tuko katika hatua ya kumtafuta mkandarasi. Kwenye bajeti hii tumetenga takriban shilingi milioni 600 kuanza kazi ya ujenzi na tunaamini kazi hiyo itakamilika ndani ya mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais, kuna mradi wa mwisho ambao naomba niuzungumzie. Huu ni mradi wa barabara ambao unaunganisha mkoa huu, mkoa wa Singida na wa Tanga. Umeanzia Handeni mpaka Singida. Barabara hii ni muhimu sana na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais, tumeshaitangaza, tuko katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi ili kazi ya barabara hii iweze kuanza mara moja. Ni barabara ya kihistoria na tunaamini itabadilisha sana maisha ya wananchi wa Kondoa na maeneo mengine inapopita barabara hii. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kunipa heshima hii. Asante sana.
Nakushukuru sana Waziri wa Ujenzi. Ndugu zangu wa Kondoa, kama mlivyosikia, kazi haikusimama, kazi inaendelea, na ni kwenye sekta zote kazi inaendelea Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaomba wakati serikali inajipinda kufanya kazi, wananchi nanyi jipindeni kufanya kazi. Anayelima alime, anayevua avue, anayechimba achimbe, wote tufanye kazi ili tupate mapato, nchi yetu iende mbele. Kazi ya kuleta maendeleo ni kubwa mno, nchi yetu kubwa mno, mapato ndo hivyo madogo, unapopata unagawana hapa na pale. Lakini kama mlivyosikia, tumejitahidi sana kushusha fedha chini kwa wananchi kwenye sekta mbalimbali, na huo ndio mwenendo wetu sasa. Mwananchi kwanza, alafu sie huku juu baadaye, tutajijua wenyewe tutakavyoishi, lakini kwanza mwananchi. Na ndio maana tunashusha fedha nyingi hivyo zije zitoe huduma kwa wananchi. Sasa ndugu zangu, baada ya hayo, kama nilivyosema, nimepita kuwasalimia, naelekea Manyara na baadaye Arusha kesho. Leo nitakuwa Manyara na kesho jioni Arusha. Kwa hiyo naomba sasa tumalizie shughuli hii kwa kumpandisha mwenyekiti mpya wa CCM wa mkoa huu azungumze, alafu aturuhusu tuendelee na safari.
CCM hey! Valangi vakaseya, valangi vakaseya, kirikura ipona muchu kunuku kunuku kisimisimi. Je, yoka Mheshimiwa Rais, nilikuwa nawachangamsha ndugu zangu kidogo. Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru wananchi wa Dodoma kwa jumla wao kwa kuniamini niwe kiongozi wao, lakini kazi waliokuja kufanya ni kazi ya kutengeneza timu. Wao wamekuja kusajili wachezaji watakaoweza kucheza 2025. Na jana nimewaambia mkisuka timu yenu ya ushindi ya mkoa wa Dodoma, basi tutarudi 2015 mkoa wa Dodoma uliongoza kwa kura za rais. Na kwa maana hiyo basi timu iliyosukwa jana ya uchezaji ni timu ya kuhakikisha kwamba inakupa kura za kishindo.
Kuna mwindi mmoja alikuwa hawezi kuzungumza kusema kura za kishindo, akabaki tu kusema shindi shindo. Kwa hiyo kura za 2025 ni shindi shindi. Hizi ndio kura tutakazokupa rais. Mawaziri wamesema mambo mazuri sana, lakini kwa bahati mbaya wakati mwingine hakuna watu wa kuyasemea. Kazi ya timu iliyoundwa jana ni kusemea mambo mengi sana Mheshimiwa Rais umefanya. Sisi wote tunakiri, wengine tumekuwa muda mrefu, umefanya kwa muda mfupi mambo mengi sana, lakini wingi huo lazima uwe na watu wa kuyasemea kuanzia juu, kati mpaka chini. Mheshimiwa Rais, ni sio mgeni rasmi, naomba niishie hapo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nakushukuru sana mwenyekiti. Sasa baada ya maneno hayo ya mwenyekiti, tunaomba sasa mturuhusu.